يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا.
Angalia hatari hiyo, anaswali, anafunga, anafanya yote, lakini maadamu anamuudhi jirani yake, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam la khaira fiha, hakuna khairi kwa matendo yote anayofanya. Hiya min ahli nar, ni mtu wa motoni. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema arba'a min as-saada, mambo manne ni miongoni mwa mambo ambayo yenye kumpa mwanadamu utulivu katika maisha yake. Albaytun wasi'a walmarkabu lhani, akipata kipando kizuri. Walmar'atun saliha, akapata mwanamke aliyekuwa mwema. Wajarun saliha, na jirani aliyekuwa mwema. Na fulani anasimama usiku, anatoa sadaka, anafunga saum, wala tuudhi jiraniha, wala hamuudhi jirani yake. Faqala alayhi salatu wassalam, hiya min ahli aljanna, huyo anaingia peponi. Miqdad anasema nimemsikia Mtume anawauliza masahaba zake, ma taquluna fi zina, mnasemaje kuhusu dhambi ya zina? Faqalu haramun, ni haramu. Haramahu Allahu wa rasuluhu, Allah ameiharamisha na Mtume ameiharamisha. Fahuwa haramun ila yaumi alqiyama, itabakuwa ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Faqala alayhi salatu wassalam, la an yazniya rajul asharata niswa aisaru alayhi min an yazniya bimraati jarihi, kuzini mwanamume na wanawake 10 dhambi yake ni ndogo zaidi kushinda yule ambaye anazini na mwanamke wa jirani yake. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mwalimu wetu kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, hadithuna al-yawm sayataallaq biamrin adhim qad farta fihi kathiru minan nas, lidhan ahbabt أن أجعل هذه الخطبة عن حقوق الجار في الإسلام، كما قال الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وجار ذي القربى وجار ذي الجنب وصاحب الجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Ndugu zangu katika iman, khutba yetu ya leo itazungumzia jambo lilokuwa kubwa linalozunguka mujtama wa Kiislamu. Jambo lenyewe ndugu zangu katika iman Nimeona katika haya madakika yaliyokuwa machache, tujalie wakati huu kuweza kuutumia kwa wasia wa Jibril alayhi salatu wassalam alomuhusia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na vile vile usia ambao mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alokuwa ameusia umma wake. Ndugu zangu katika iman, jambo lenyewe ambalo umma wa Kiislamu umekuwa umelisahau na umevunja haki yake ya kimsingi, jambo lenyewe ni haki aliyoizungumza Allah subhanahu katika kitabu chake kilichokuwa kitukufu, haki ya ujirani, ambao umma wa Kiislamu leo umeshughulika na kuvunja haki hii ambao ni hatari duniani na siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an, muabuduni Allah na wala msimshirikishe kwa chochote. Wa bilwalidaini ihsanan, na kuwafanyia ihsani wazazi wawili, imma baba au mama au kilaihima au wote kama wako hai. Jukumu la Muislamu kuwafanyia ihsani, jukumu la Muislamu kuwafanyia ihsani. Wa bidhil qurba wal yatama wal masakin, na kuwafanyia ihsani ya hali ya juu kila yule ambaye Muislamu jamaa yake wa karibu katika upande wa nasaba, kuwafanyia ihsani masikini na mayatima. Wajari dhil qurba, na kuwafanyia haki ya ujirani majirani ambao wa familia yake waliokuwa ni watu wa karibu. Qala wajari dhil qurba, qala ghairu wahid min ahli alilm alladhi bainaka wa bainahu qaraba, ni mtu ambaye baina yako na baina yake yeye kuna undugu wa karibu, imma wa kifamilia au wa kijamaa. Au wajari dhil junub, au jirani alladhi laysa bainaka wa bainahu qaraba, jirani ambaye baina yako wewe na yeye hamna ukaribu isipokuwa ukaribu wa dini ya Allah tabaraka wa taala. Wabnu sabil, na kuwafanyia ihsani wapita njia. Kama mnavyoona kila wakati tunasimama kuwaombea watu wamekatikiwa safari zao. Huyu katoka Musoma anaelekea wapi? Huyu katoka Bukoba anaelekea wapi? Wapita njia ambao wamekwama katika njia yao, jukumu la kila Muislamu kuwafanyia ihsani. Wama malakat aymanukum, na kuwafanyia ihsani wale ambao inaomiliki mikono yenu ya kiume, bimaana wale watumwa. Muislam awafanyie ihsani, wanaingia katika ihsani. Hata wafanyakazi wa ndani, maadamu tunawamiliki katika haki moja tu ya kuwaweza wanatumikia, jukumu letu kuwafanyia ihsani. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, Allah hapendi kabisa wale ambao wenye kutakabbar, wenye kujiona, wajivunao wakapindukia kwenye kiburi. Ndugu zangu katika imani, haki ya ujirani ni haki iliyokuwa ya msingi na yenye hatari katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Angalieni ndugu zangu katika imani, Jibril alayhi salatu wassalam ambaye ni mwalimu wa Mtume Muhammadin, ambao tunapata mafundisho kupitia kwa Jibril amini alwahyi, ambaye Allah anampa wahi kumfikishia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema Imamu al-Bukhari, amepokea Imamu al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, ma zala Jibril yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Hakuacha kila mara Jibril alayhi salatu wassalam kunihusia katika haki ya jirani, haki ya jirani, mpaka nikadhani kwamba huenda jirani huyu ana haki ya kunirithi, ana haki ya kunirithi. Angalieni haki kama hiyo, ndugu zangu katika imani. Wakhtalafa salaf fi haddi aljiwar, wamekhtalafiana wanazuoni haki ya kimsingi, nani ambaye anaingia kwenye ujirani. Faqad thabata an Ali radhiyallahu anhu, kama alivyotaja Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani fi al-Fath al-Bari anasema Ali radhiyallahu anhu, aljar alladhi yasma' nidah, kila yule ambaye anayesikia sawa adhana au wito, huyu atakuwa ameingia kwenye haki ya ujirani. Wa an Aisha radhiyallahu anha, anasema Ummul Mu'minin Aisha, jirani alladhi 40 daran, nyumba 40, fi kulli janib, katika kila upande, basi huyu anaingia kwenye haki ya ujirani. Na vile vile wanazuoni wanasema almas'ala yarji ila urfi nnas, uhakika wa ujirani yanarejea katika desturi ya wenyeji, wakiona kwamba kutoka hapa mpaka hapa na hapa mpaka hapa anaingia kwenye haki ya ujirani, huyu ndio ambaye Allah aliyekuwa ametuambia tufanyie ihsani. Ndugu zangu katika imani, kwa nini imekuwa ni hatari kuvunja haki ya ujirani? Kwa nini inamfanya matendo tunayoyafanya mbele ya Allah yanakuwa hayana thamani kwa sababu ya kuvunja haki za ujirani? Kwa nini tunaingia motoni kwa swala zetu, kwa sadaka zetu, kwa funga zetu, pamoja kwamba yote tunayofanya ni matendo ya kheri, lakini kwa kuvunja haki ya ujirani inakuwa sababu ya kuingia motoni? Rawa al-Imam al-Bukhari fi Adab al-Mufrad min hadithi Abdullah bin Umar, qila ya Rasul Allah, anaambiwa ewe mtume wa Allah, inna fulanan, hakika ya mtu fulani, yaqumu min al-layli wa yasumu wa yaf'al wa yaf'al wa yaf'al au wataf'al wataf'al wataf'al. Ewe mtume wa Allah, fulani anasimama qiyamul layli, achilia mbali swala za faradhi almaktuba za faradhi, achilia mbali hizo, lakini tu anasimama qiyamul layli tatawu, anaacha kitanda chake, anaacha usingizi wake, anasimama anafanya ibada. Wa fulani na vile vile yasumu min ad-dahr, anasimama anafunga saumu siku zote, kazi yake sunna hawachi, achilia mbali faradhi alokuwa anaifunga, hata za sunna haziwachi. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema la khaira fiha, hana khairi kwa yote anayofanya. Hiya min ahli nar, huyo anayefanya hayo. Qila hiya tuudhi jiraniha, pamoja anafanya yale lakini anaudhi majirani zake. Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam la khaira fiha, hakuna khairi, bal hiya min ahli nar, ni mtu wa motoni. Angalia hatari hiyo, anaswali, anafunga, anafanya yote, lakini maadamu anamuudhi jirani yake, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam la khaira fiha, hakuna khairi kwa matendo yote anayofanya. Hiya min ahli nar, ni mtu wa motoni. Wa fulani taqumu min al-layli wa tasumu nahar wa tasaddaq bil afwar, na fulani anasimama usiku, anatoa sadaka, anafunga saum, wala tuudhi jiraniha, wala hamuudhi jirani yake. Faqala alayhi salatu wassalam hiya min ahli aljanna, huyo anaingia peponi. Angalia haya mambo mawili, moja tu kumuudhi jirani sababu ya kuingia motoni. La pili, pamoja na wema anaofanya, lakini kwa sababu pamoja na wema anaofanya, pamoja na wema anaofanya na kheri anaoifanya, kule kumuudhi jirani anaingia motoni. Huyu kafanya kheri hakumuudhi jirani, iwe Allah kamsailishia ameingia peponi. Ndugu zangu katika iman, rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anakanusha imani ya ukamilifu wa mmoja wetu maadamu akiwa na sifa hii. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya Rasul Allah, nani hajaamini? Qala man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye jirani yake hajasalimika na vitimbi vya shari yake, hajaamini huyo. Inda Muslim, la yadkhul janna, haingii peponi kabisa. Man la ya'manu jaru bawaiqahu, ambaye jirani yake hajasalimika na maovu yake. Ndugu zangu katika iman, angalia hatari ya Muislamu Kupindukia kufanya dhulma na kufanya uovu kwa majirani zake. Rawa al-Imam Tirmidhi alayhi rahmatullah min hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qila ya Rasul Allah ayu dhanbin a'zamu inda Allah, ewe mtume wa Allah, ipi dhambi iliyokuwa nzito mbele ya Allah? Ipi dhambi iliyokuwa nzito mbele ya Allah? Faqala alayhi salatu wassalam, an taj'al lahi nidda wa huwa khalaqaka, ni kumshirikisha Allah hali ya kwamba Allah ndiye ambaye aliyekuwa amekuumba. Ukifanya ushirikina ni dhambi iliyokuwa kubwa, haina mipaka. Qila thumma ayun, kisha ipi dhambi inayofuatia iliyokuwa nzito? Faqala alayhi salatu wassalam, an taqtula waladak khashyat an yut'ama ma'aka, ni kumuua mwanao, kudhulumu, kumuua mwanao kwa kuchelea kwamba huyu atakula chakula pamoja na wewe. Ina maana mtu ikafikia mahala watu wakatoa mimba kwa makusudi, wakazuia uzazi kwa sababu ya kuchelea ufakiri na mengineyo. Qila thumma ay ya Rasulullah, kisha ipi iliyokuwa mbaya zaidi baada ya hizi? Faqala alayhi salatu wassalam, an tuzani halila tijarika, ni kuzini na mwanamke wa jirani yako, kuzini na mwanamke msichana au mwanamke yote wa jirani yako ni dhambi baada ya shirki, baada ya kuua. Hiyo ndiyo dhambi iliyokuwa kubwa, kama vile hadithi iliyopokelewa na Imam Ahmad wa ghairu min hadithi Miqdad ibn al-Aswad radhiyallahu anhu qala kuntu ma'a an-nabi alayhi salatu wassalam, katika lafzi sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul li ashabi, nimemsikia mtume anawaambia masahaba zake. Miqdad anasema nimemsikia mtume anawauliza masahaba zake, ma taquluna fi zina, mnasemaje kuhusu dhambi ya zina? Faqalu haramun, ni haramu, haramahu Allahu wa rasulu, Allah ameiharamisha na mtume ameiharamisha. Fahuwa haramun ila yaumi alqiyama, itabakuwa ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Faqala alayhi salatu wassalam, la an yazniya rajul asharata niswa aisaru alayhi min an yazniya bimraati jarihi, kuzini mwanamume na wanawake 10 niwe dhambi yake ni ndogo zaidi kushinda yule ambaye anazini na mwanamke wa jirani yake au mwanamke jirani yake. Haina maana zinaa ni halali, zinaa ni haramu, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Lakini angalia tofauti kati ya wanawake 10 na mwanamke mmoja. Kilichosababisha kuwa ni hali nzito ni kwa sababu huyu ni haki ya ujirani, huyu ni haki ya ujirani, ikasababisha dhambi yake kuwa ni nzito zaidi ya wanawake 10. Faqala alayhi salatu wassalam, wa madha taquluna fi sariqa, mnasemaje kuhusu dhambi ya wizi? Qalu hiya haram, wizi ni haram, haramaha Allah wa rasulu, Allah ameiharamisha na mtume wake. Faqala alayhi salatu wassalam, la an yasrika ar-rajul ashara abiyat aisarun alayhi min an yasriqa min baiti jarihi, kuiba nyumba 10 ni bora, kuna wepesi kwa dhambi kushinda kuiba katika nyumba ya jirani yake, kushinda kuiba nyumba ya jirani yake. Dhambi maradufu mara 10 ya kuiba sehemu nyingine. Angalia haki za ujirani. Ndugu zangu katika imani, upi Uislamu unaotuhimiza kuwa na muamala kwa Waislamu wenzetu? Upi Uislamu unaotupeleka kuwafanyia ihsani, kuwafanyia haki zao za kimsingi majirani, hata kama ni kafiri? Kana Abdullah ibn Amr ibn al-As aliposikia hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma zala Jibril yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu, hakuacha Jibril kunihusia haki za ujirani mpaka nikadhani kwamba anaweza akawa ananirithi. Abdullah ibn Amr ibn As akawa anachukua mbuzi, anachukua kondoo, anachinja mnyama, anachukua nyama, anawapelekea Mayahudi, anawagaia, sio Waislamu. Ni katika haki za ujirani. Sikwambii kwa jirani ambaye ni Muislamu, sheria inatuambia tuwatendee wema hata wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya haki za ujirani. Lakini leo imefikia mahala Waislamu hawazungumzi, Waislamu wanagombana kisa ujirani. Wamesahau imani yao, wamesahau heshima yao, wamesahau utukufu wao, lakini kwa sababu ya ulimwengu Imefikia mahala wanagombana. Nini haki za ujirani? Tumwambia nini Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama? Katika hadithi ya Uqba ibn Amir iliyopokelewa na Imamu Tabarani fil Awsat, Mtume Muhammadin sallam anasema awwal khasmaini yawm alqiyama jarani, wa mwanzo kuulizwa walokuwa wanagombana siku ya Kiyama, majirani wawili wataulizwa kabla matendo yao hayajapokelewa. Hadithi ya Abdullah ibn Umar kama inda al-Imam Ibn Hibban wa ghairu, anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, wa kam min jarin mutaallaq yawm alqiyama bijarihi, wako wangapi majirani siku ya Kiyama Allah anawaweka pembeni kwanza kwa sababu ya ugomvi wao. Yaqulu ya Rabbi, mja analalamika siku ya Kiyama, ewe Mola wangu, hadha jari, huyu jirani yangu, aghlaqa babu duni, amefunga mlango wake kwa kunizuia mimi, famanaa maarufi, akazuia wema, nalala na njaa, ana uwezo, hanipi nasaha napokosea, haniongozi katika njia iliyokuwa ya haki, hali ya kwamba yeye alikuwa na uwezo wa kunifikishia. Watahukumiwa siku ya Kiyama. Kwa Muislamu wa kweli mwenye imani, anajua atasimamishwa mbele ya mahakama ya Allah, hawezi akala akaridhika, akala chakula ikaingia ndani ya tumbo lake akafurahi, jirani yake ana njaa, hajafikia imani ya ukamilifu. Mtume anasema hadithi ya Ibn Abbas kama inda al-Imam al-Bukhari fi Adab al-Mufrad, laysa al-mu'min alladhi yashba wa jaru jambihi ja'i'u, hajawa Muislamu wa kweli, hajafikia imani ya kweli, anakula anashiba, jirani yake yuko ubavuni mwake ana njaa. Zipi haki za ujirani? Upi utukufu wa ujirani? Waislamu tunahasimiana kwa sababu ya ujirani. Angalieni ndugu zangu katika imani, ilipokuwa dunia haina thamani, waliomo hawana thamani, bali dunia ikawa ni maluna mbele ya Allah, kama anavyosema Mtume, ad-dunya maluna wa mal'un ma fiha illa dhikrullah wa ma wala wa aliman au mutaalliman. Dunia imelaaniwa, wamelaaniwa waliokuwa ndani ya hiyo dunia, ila watu ambao wataotoka kwenye hiyo laana ni watu ambao illa aliman wa mutaalliman illa dhikrullah wa ma wala, wale wenye kukifisha mambo ya khairi, dhikri, kusoma Qur'ani, kufanya ibada, hawa wanatoka nje ya laana. Vile vile wa aliman, mwanachuoni mwenye kwenda katika mipaka ya haki za Uislamu, wa mutaalliman, na mwenye kusoma kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Wale watu wanatoka nje ya laana, lakini vilivyobaki vyote havina thamani, havina kheri, ila kheri ya kutafuta radhi za Allah. Angalieni Mtume Muhammadin sallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu kama inda Muslim, Mtume amekataza katika haki za ujirani, haki za ujirani ikafikia mahala mtu kuweka ukuta, kuweka mbao, kuunga katika nyumba. Akaja mtu akasema, naomba ndugu yangu na mimi nisipate sehemu ya kujistiri, angalau nichukue ubao huu niweke hapa, naomba unistiri hivyo. Mtume anasema mtu asikataze. Katika hadithi ya Abi Huraira Mtume anasema la yamna'u jaru jara an yaghriza khashaba jidarihi, asikataze jirani kumkataza jirani yake asije akaingiza ubao katika ukuta wake. Leo Waislamu wanagombana kwa sababu ya kuanika nguo. Waislamu wanagombana, sijakwambia mtu kuja kutoboa ukuta kuweka kwa sababu mwenzie apate kheri, aweze pa kujistiri. Hatujafika huko, huko imani yake kubwa. Tunagombana kwa sababu ya ufagio. Nani leo akishindwa kufagia katika ua? Kwa nini jirani yangu kila siku ananitegea kufagia? Tunagombana katika mambo ya chini kabisa. Hatujafikia kwenye imani ya kutoboa ukuta kuweza kuingiza ubao. Tunagombana kwa sababu ya kuanika nguo. Tutafika wapi katika kheri? Mapenzi ya dhati yako wapi yatakayotuokoa na Allah? Abu Hurairah anasema mali arakum anha mu'ridhin, na mna nini nawaona kila hili jambo mmelitupa, mnalidharau. Kalisema Mtume, kwa nini mnakuwa mnafanya hivyo? Wallahi la armiyanna baina aktafikum, nitawatupia maneno haya katika mabega yenu, katika mashingo yenu, mpaka mjue kwamba maneno haya ameyatamka Mtume.
Leo tunagombana, ukiangalia tunachogombania hakuna dini, nafsi chafu, ndio tuko huko, hatari. Bali katika haki za Uislamu, una shamba, una nyumba, unataka kuuza, unaambiwa usiuze kwanza kwa mtu wa mbali. Anza kwanza jirani yako, mwambie bana, mimi nina nyumba hii, nakuomba kama una uwezo nunua hii, nakuomba nunua nyumba hii, naomba nunua kiwanja hiki, kabla jirani wa mbali hajafikia huko. Huu ndio Uislamu, mapenzi ya dhati. Hadithi ya Ibn Abbas anasema Mtume Muhammadin sallam, man arada an yabi'a dara, yote anataka kuuza nyumba, falyuridhuha ala jarihi, kwanza amtangulizie kwanza jirani yake, bana, mimi nina nyumba, mimi nina kadha, nafanya hivi, naomba ununue. Huu ndio Uislamu, mapenzi ya dhati. Bali unajenga nyumba, unafanya hivi, angalia katika ujenzi wako, je, unaweza ukawaudhi majirani zako? Wafate, waambie mimi ninajenga, kama kutoka kuna udhia, kuna udongo, kuna jambo fulani linawaudhi, tafadhali naomba msamaha, tuelekezane nifanyeje. Huu ndio Uislamu, haya ndio mapenzi. Sikwambii ukamwambie eti Muislamu tu, hata asiyekuwa Muislamu nenda kamwambie katika ujenzi kuna mambo yenye udhia mkubwa. Huu ndio Uislamu, haya ndio mapenzi ya dhati. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika maisha tunaoishi tumepewa fursa na sheria, haikutufunga. Muislamu akiruzukiwa mambo fulani huwa yanampa utulivu, saada katika maisha ya ulimwengu. Lakini wallahi yakikosekana mambo hayo, mwanadamu hana kheri, hana raha, anajihisi mnyonge kwa nafsi yake. Katika hadithi aliyoitaja Sheikh Muqbil Ali rahmatullah fi Jami Sahihi mimma laysa fi sahihaini, hadithi ya Zaid ibn al-Arqam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema arba'a min as-saada, mambo manne ni miongoni mwa mambo ambayo yenye kumpa mwanadamu utulivu katika maisha yake. Albaytun wasi'a, anapopata nyumba yenye nafasi kubwa. Mnafahamu nyumba kile inavyokuwa kubwa inampa mwenyeji raha ya nafsi yake. Akapata nyumba iliyokuwa ina dhiki, chumba na sebule, ana watoto wa kiume na wa kike, uwezo wake wa kupata chumba cha tatu hana, atasikia dhiki wachanganya watoto wa kiume na wa kike, anatamani atembelewe na wageni, pa kuwaweka ni wapi? Lakini akipata nyumba yenye nafasi kubwa, nafsi yake inafarijika. Mtume akasema albaitun wasi'a walmarkabul hani, akipata kipando kizuri anapata nafsi yake inafarijika. Walmar'atun saliha, akapata mwanamke mke wake aliyekuwa mwema, mwenye kumuongoza katika mambo ya kheri, anapata raha, anasawazisha, anaona tabu zote, lakini utulivu anao ndani ya nyumba. Wajarun saliha, na jirani aliyekuwa mwema. Ukipata jirani aliyekuwa mwema, utahisi haya mambo yote manne umeimiliki dunia. Wa aksi yake, opposite yake, ukapata baitun dhayiq, nyumba ambayo ina dhiki, haina nafasi. Wajarun su, ukapata jirani aliyekuwa mwovu, mbaya. Walmar'atu su, na mwanamke mbaya. Wallahi unaweza ukafikia mahala hutamani kurudi nyumbani. Utarudiji nyumbani wakati unapokelewa na majirani, macho ya majirani yaliyokuwa mabaya, midomo ya majirani iliyokuwa mibaya. Utawapata wapi raha? Unajua leo litakalonitokea la kibinadamu, naishi na watu lakini watu si watu. Utapata raha ya namna gani? Ndugu zangu katika imani, bahati mbaya na familia zetu tunazilea nje ya Qur'ani na Sunna. Familia zetu tunazilea katika misingi ya kitaghuti. Familia zetu tunazilea sio kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Matatizo yaliyokuwa kwa upande wa kina mama ni makubwa sana, makubwa sana, na wao ndio sababu ya msingi ya kuingiza fitna katika haki za ujirani. Ndio Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi alayhi rahmatullah, Mtume asema ya ma'ashara nisa, katika riwaya ya ma'ashara almu'minati la tahqiranna jaratu lijaratiha, mwanamke asimdharau, asimtoe thamani jirani yake kwa chochote, hata kama kile ambacho itatokea zawadi angalau ya kamba tu. Mtu akapigia mfano kamba ya kufungia ngamia, yani akikupa zawadi kama ile usione ndogo ukaona haina thamani. Shukuru kwa chochote, kwa sababu zawadi ni misingi ya kujenga mahaba katika nyoyo za Waislamu na nyoyo zisizokuwa za Waislamu. Zawadi zaisha mapenzi. Sasa msidharauliane wanawake, msiwadharau majirani zenu. Ndio Mtume anasema mwanamke asimdharau jirani yake wala kwa kamba ndogo ya kufungia ngamia, asidharau. Sasa ikitokea wanawake ambao ndio walezi wa familia, wanawake wana haki za malezi katika msingi wa Uislamu, unatarajia nini kwa upande wa watoto? Unatarajia nini mwanamume anapofikishiwa hali ya namna hii? Sasa la msingi, ndugu zangu katika imani, turejee kwenye wasia huu, wasia wa Allah alomuhusia, alohusia umma huu, waabudullaha wala tushriku bihi shay'an. Kisha Allah akasema tuwafanyie ihsani. Wa ihsani kina nani? Majirani, wawe wa karibu au majirani wa mbali. Na vile vile Jibril alayhi salatu wassalam akawa mwenye kumuhusia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haki za ujirani. Inawezekana tukafanya kheri nyingi kulingana na sisi tunavyoona, kulingana na fikira zetu, lakini wallahi ikiwa tunawaudhi majirani zetu, tunavunja haki za majirani zetu, basi tufahamu kheri tunazozifanya zinaning'inia mbele ya Allah siku ya Kiyama. Inawezekana jirani akaja kutushika kwenye mabega siku ya Kiyama, ikawa ni sababu ya kukosa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha ya muda mfupi katika ulimwengu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul as-salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا وأولادنا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.